Unajua before uende mahali kuna kitu unafaa udiscover, sawa? Hii nayo inaendea kwa hao wasichana wetu wamefika Nairobi, walibarikiwa wakapanda gari sijui kutoka Western, Mombasa, wapi wakafika Nairobi. Hii nayo ni hivi, na si tafadhali, sawa? Wewe msichana, sitaki kumtaja jina ama nikutaje, unajijua, sawa? Wewe mtu anakuja kukukatia, unaanza kumwambia vile unataka, vile unataka ukue, vile ukitaka kitu fulani unapewa, ukitaka kuenda hapo unafanya, ukitaka maisha yako upangiwe unapangwa, ukitaka credit ya 500 unapewa. Nikikuja kwako nilikuwa nimejipanga vile naweza, sawa? Sasa mi nikikuja before nianze kukuambia vile nataka, wewe unaanza kunipatia restriction, mami, mimi ndakuacha tu life life, sawa? Kitu ingine ni unajua mimi siwezi kuja kujitesa kwako nijue ati nakupenda ama nakutaka. No. Hii nayo tumake ikuwe clear. Sawa? Hii maisha ni kusaidiana na mimi siwezi kuja kwako naanza kunitesa kila mwisho wa mwezi unaniambia nibuyie nguo fulani, nataka kushuka nywele na sijakuoa. Sawa? Wewe bado uko kwenyu, unataka ni maintain mtu mwingine achukue? Hii mambo nayo imekuwa ngumu na ni kama Nairobi ni kudate, nimeacha kudate life life. Kitu ingine ni wewe ukiniambia nikufanyie nini, wewe kwangu unaletanga nini kwa meza yangu? Wewe ukikuja kwangu utakula, ulale, ukunywe, uoge. Kwako sijai kanyaga, wewe uniambie ukuje kwangu unataka kitu fulani. Wewe ulisikia wapi? Mimi ni boy child na nakataa hii maneno kabisa kweli kweli. Mambo ingine kama kuna issue mlete before sasa ni tukataane hii Nairobi tuanze kuona kila mtu akae life yake tu. Na hakuna kupembelezana. Hii naye ni onyo nimepeana before sasa tuanze mambo ingine. Kama unajua nakuja kukatia na unajua unaniona saa hizi ama utawatch hii video, tafadhali fanya hivi, itabidi ufollow restrictions zangu pia. Eh, juu pia mimi niko na mpango zangu. Sasa ukienda plan zangu maisha yako wewe ni kuniharibia maisha yangu. Ngoja mimi nikupange. Usikuje kunipanga juu mimi ndio nimekutafuta. Kama ungekuwa na uwezo ungenitafuta before nikutafute ndio unipange. Hayo tu.